Jackson yuko wapi?
Baba.
Wewe vipi wewe?
Lucas Mkenda
Wapa nini?
Ndugu wa damu. Ndugu wa damu. Na anaishi Kenya, ila Kenya mna bahari. Kwa hiyo leo tunaenda Bahari Beach ukaogelee.
Sawa, hakuna noma.
Kwa hiyo na nyota ndogo anakusubiri.
Bwana kwa kuwa okay.
Na nyota ndogo anakusubiri.
All right.
Kwa hiyo unaogelea baharini. Utoe mikosi.
Kuoga Mchaga anajua kuogelea.
Ngoja tuongee kitu kidogo. Ngoja tuongee kitu kidogo.
Hawa wanataka kunizalilisha. Mchaga na mbizi wapi na wapi?
Tuongee kitu kidogo. Leo tumekuja kumpokea Mr. Nice. Tumekuja airport. Dhamira ni kwamba tuna miaka 30 ya Bongo Flava.
Yeah.
Lucas Mkenda hakuna asiyejua kile ambacho amefanya. Dudu Baya hakuna asiyejua kile amefanya. Lakini hawa kwenye zama zao huko wakati wa ujana wao damu zinachemka, walichuana barabara. Lakini leo hii wanakwenda kuonesha ufalme wao pale Mlimani City. Dudu Baya amemsurprise leo Bwana Mkenda kuja kumpokea airport.
Yaani nimeshangaa, dude linatokea wapi tena hili?
Huyu mwendazimu wa Kisukuma, hili dude limetokea wapi?
Kwanza nataka kurudi kwenye gari ujue. Jamaa anaweza nishtukiza tena bwana.
Kwa hiyo sasa furaha tulionayo sisi leo kwamba kuona Watanzania tunaelewana. Watanzania letu ni moja.
Ni moja sure.
Wanasema Bongo Flava nini Madi? Ile theme yetu
Bongo Flava na amani.
Bongo Flava na amani. Miaka 30 ya Bongo Flava ni Bongo Flava na amani.
Yeah.
Na amani tunaiona kwa Mr. Nice na Dudu Baya. Mr. Nice, lolote ambalo unataka kusema kwa ajili ya miaka 30 ya Bongo Flava na kwa ajili ya hii surprise ambayo huyu Msukuma amekufanyia leo. Karibu.
Bwana, kwanza niwashukuru na nishukuru Madi na kushukuru binafsi yangu kwa kunikumbuka.
Hamna noma.
Unajua bana, ukiona ndugu zako wamekukumbuka ni jambo la heri sana. Tumetoka mbali, mziki tumeutoa mbali, tumepitia mambo mengi, na katika surprise ambayo naweza sema umenifanyia ni kuniletea huyu jamaa. Kwa sababu hata Kenya hakuna kitu naulizwa kama huyu hajatajwa. Mara nyingine inakuwa kero, naambia kwani haya mambo yaishagi? So nashukuru umetukutanisha brother. Sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu. Alafu
Lazima tuambie watu kwamba hata wale wadogo zetu wanaokuja wanahitaji waige mfano wetu, kwa sababu mimi na wewe tumevurugana kweli. Achana na mambo ya kiki. Sisi tulikuwa tunavurugana ile mbaya kabisa ya ukweli, lakini tumefika mahali ni watu wazima, yaliyopita si ndwele. Huyu ni brother yangu, nataka ningeenda Mwanza wanipokee, anapokuja Kilimanjaro na mimi nimpokee. Na nashukuru sana Babu Tale, uko wapi baba?
Naam, naam. Naam, naam.
Huyu mzee bana na historia naye ya tofauti kabisa, lakini hakuna mwanamuziki ambaye ana historia na huyu jamaa. Hatutaongea mengi mengi, tutaongea pale Mlimani City. Kwa hiyo nawapenda sana na nashukuru sana. Leo naenda kuogelea.
Wewe Mchaga, Mchaga na bahari wapi na wapi
Leo naenda kuogelea.
Kitu kingine ambacho mlikuwa mjui, show yangu 2024 Kongo nilikuwa na Mr.
Sinanga.
Nice na Bushoke. Kwa sisi hatuna vita.
Hapana.
Na tulishapiga show Moshi, tuko pamoja.
Kabisa. Kila mahali. Yeah.
Na huyu siku ya birthday yake, yeye akiwa Dar es Salaam anafikaga CCM Kibamba. Kule CCM Kibamba, mnapajua Kibamba?
Na namwalika ndugu yangu, naambia ndugu njoo
Birthday yake na leo
Lakini leo
bwana.
alikaga naye.
Mr. Nice ametujia na surprise kubwa sana. Na hii surprise lazima tuifanye hapa.
Okay.
Turuhusu kuwaonesha mtoto wako.
Oh.
Mwite
Colin.
leo Mr. Nice tumekuja kumpokea. Kumbe Mr.
Colin njoo.
Nice kapokelewa na mtoto wake.
Baba.
Alafu mtoto wake mtu mzima kabisa. Kwa hiyo this is very respect.
Jamani, huyu ni kijana wetu.
Niambie. Poa.
Anaitwa Colin Nice Mkenda. Wewe bwana.
Ongea neno kwa sababu leo
Baba zako ndio hao bwana, babako Dudu Baya.
baba yako Dudu Baya umemuona?
Huyu uko naye Kenya au kule si?
Hapana, hiyo kwa.
Yuko hapa. Yuko hapa. Unaona amevaa bendera ya Tanzania.
Mbona nikija kule Kibamba sijakutana?
Alikuwa chuo.
Alikuwa chuo.
Alikuwa chuo.
Na karibu ongea neno lolote kwa sababu ya legacy ya baba yako aliyoacha.
Ongea.
Huyu ndo Takeo Master, amebadilisha mziki na kuuvusha kwenye zama zake. Karibu.
Kwanza nafurahi kwa ujio wenu, maana nimetoka kumchukua mzee hapa. Kwa hiyo nashukuru pia kwa Sijui hata nisemaje. Yaani nina furaha kwa sababu ya nina furaha sijui niseme nini, lakini nashukuru kwa kila kitu.
Hajawahi kuongea.
Mimi nakupongeza mzee wangu kipindi umeanza mziki. Mimi namuitaga the legend. Hata ukimwambia ukimuuliza kwenye meseji zake atakuonyesha.
Dingi vipi?
Kwa hiyo mimi mtegemee tu kitu kizuri hiyo tarehe 10.
10, tarehe 10.
Ya, mtegemee tu kitu kizuri, hajawahi kutuangusha katika familia yangu.
Alafu kumbe ndo nimeshagundua ndo unatunza hela za huyu mzee, kwa sababu kuna siku, sikiliza, kuna interview huyu anasema watu wanasema eti nimefulia, kumbe mimi na watoto, kumbe huyu ndo mhasibu.
Kwa hiyo msubiri tu hivyo.
Ila mimi nafurahi kuona sisi wasanii, Madia na binti yake mkubwa, kuna kijana mkubwa, mimi niko na Maria na Wile hivyo watoto.
Na tumemuomba Dudu Baya. Madia amemuomba Dudu Baya ahakikishe tarehe 10 amuone Wile kwenye stage. Sisi ni wazazi.
Kwa Madia atamfuata Coco Beach Wile. Kwa nyinyi mjipange na Madia mfuate Wile.
Ehe.
Yani plan ya hii show nzima namna ambavyo ilivyo.
Of course.
Unajua wakati tunaimba sisi tunaimba tukiwa watoto, yani tuko madogo fulani. Sasa hivi tunaimba tukiwa tuna watoto. Sasa nilipata wazo baada ya Sogi alinipigia juzi, bwana, kwa mara ya kwanza nafurahi bwana, naenda kwenye jukwaa naimba, mtoto wangu kasema anakuja kuangalia show. Kwa hiyo nikapicha ya sisi hapa kwanza, Dudu nikagundua na mtoto wake mkubwa tu, Duli na mtoto wake mkubwa tu, Chegesi, wote sisi nikatengeneza mazingira kwamba kwa nini pale mbele tusikae na familia zetu, baba, mama, mtoto au bibi, babu, yani familia zile ambazo zilikuwa zamani hazina nafasi ya kutuangalia kwa kuamini kwamba wauni tu hao, wauni tu hao. Lakini kwa namna ambavyo tumetoka kule mpaka tulivyo sasa hivi, wameamini kwamba huu gari ambao unakuja nyumbani, haya masomo ambayo anasoma mtoto wetu yametokana na huu mziki. Wakae pale mbele waone shughuli ambayo sisi tunaifanya ambayo inazifanya familia nyingi zinafurahia matunda yetu. So nimetamani iwe hivyo na nadhani hili swala nitalifikisha kwa wenzangu pale mbele pale kukae watoto wetu tu au mama zetu tu ambao tunataka tu familia yetu zote zione namna ambavyo tulikuwa tuna struggle mpaka hii leo tunasherehekea haya mafanikio ya Bongo Flava. Kama mlikuwa mnakula vizuri, mnasoma vizuri, basi ni kwa sababu ya hii Bongo Flava. Yes.
Karibuni waandishi wa habari.
Sawa.
Mna maswali? Kibao, haya karibuni.
Sawa.
Hao wapo hapo.
Mwenye hii nani? Mwenye hii nani?
Tufanyeni haraka ili muwahi kupandisha.
Na nasema?
Mr. Nice.